Viwango na mazingira yaliyopo migahawa ama hoteli hizo na mengineo mengi. Moja kati ya hoteli hizo duniani nitakupa kama mbili tu leo. Kuna moja inaitwa Disaster Cafe. Nitafsirie disaster.
Majanga.
Wa cafe.
Sasa KFC hiyo hiyo ndo mgahawa hiyo ulikuwa unaizungumza.
Si ndio eh?
Eh.
Na restaurant ni nini?
Restaurant. Tuambie baadaye tukigoogle. Kwa Kiswahili.
Kama cafe ni mgahawa. Restaurant ni nini?
It has a name though I will tell you. Disaster Cafe, so nitafsiria kwa Kiswahili. Mgahawa wa majanga.
Majanga.
Ni mgahawa ulioko Hispania, na ndani ya huu mgahawa huwa kunatokea tetemeko kubwa la ardhi la kipimo cha asilimia 7.8, jambo ambalo nje ya mgahawa huo uliopo na maisha tu ya kawaida yanaendelea. Wahudumu huwa wanavaa kofia ngumu za ujenzi na vifaa vya usalama. Na
Si mgodini hapo.
Eh. Unaenda kula na sururu au sahani?
Disaster Cafe. Watu wanaohudumiwa wakati wa tetemeko, vitu vinavyoanza kuanguka ni vyombo vinavyotumika na huwa havipasuki hata vikianguka chini kwa mtikisiko mkubwa.
Bwana mzee. Na masuala ya Kiswahili hapo.
Na kinachomwagika huwa ni chakula tu na kutoka kwenye vyombo vya chakula ambavyo vilikuwa vimewekwa. Hivyo watu hupenda kwenda kwenye mgahawa huo wa Disaster Cafe kushuhudia maajabu hayo. Hakuna unalipia, si unaenda kulipa chakula.
Unalipia? Alafu kinamwagika.
Of course ikitokea, sio mara kwa mara. Huwa kuna wakati inatokea, lakini mara nyingi ndio maana wahudumu wanavaa vifaa vya ujenzi. Yaani kofia ngumu kwa ajili ya usalama.
Mpishi anakuja kama mkandarasi.
Mgodini hapo bwana mzee.
Kuna sehemu nyingine inaitwa Opac. Huu ni mgahawa ambao uko Los Angeles, maarufu kwa wapenzi na mazingira yake mazuri. Mishumaa pekee hutumika katika kushangaza sehemu hiyo, kwa sababu ndani ya eneo hilo huwa ni giza na wahudumu huvaa miwani maalumu ambayo inaonyesha kuhudumia.
Kwa hiyo mgeni ukija unaongozwa, si ndio? Kwa fimbo yako ya kuongoza njia pale fresh.
Hii tumepiga.
Tulia sasa nisome. Tulia nisome. Naanza. Mgahawa huu
Unajua ule uongo grade A hadi muhusika ambaye unatoa uongo, unaona kabisa jamani,
Bwana yeye mwenyewe anaona kabisa amepitiliza.
jicho lako
Hapa nimewapiga.
na mimi nimezidi. Yaani nafsi inakwambia na mimi nimezidi.
It's too much.
jicho lako limenifanya shangae. Huwa wanafanya ukija wahudumu wanakuchukua kwa sababu wamevaa miwani maalum ambayo inawezesha kuhudumia na kuwashika mkono.
Ndio ushaenda kwenye mgahawa.